Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, tunakualika katika kipindi hiki na kubwa zaidi tunakuletea exclusive interview ambayo mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel akiwa ameifanya siku tarehe 31. Hii ni exclusive, haijaruka popote zaidi ya Ukombozi TV. Ni jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alianza huduma mpaka huduma ya Ukombozi kufikia hapa ilipo. Sio rahisi mtazamaji, haikuwa kazi rahisi kufika 2026. Natamani nikakuletea mahojiano ambayo nimeifanya na mtumishi wa Mungu siku ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1 siku ya jana ya Alhamisi. Hakika ni story ambayo imekuwa interested kwa watu wengi sana waliokuwepo pale ukumbini na watazamaji kama wewe ambao unaitazama sasa hivi Huduma ya Ukombozi. Lakini natamani kukukumbusha kwamba kesho ni ibada kubwa ya kinabii. Kesho unabii wa mtu mmoja mmoja utachukua nafasi kubwa sana pale katika hema jipya la Huduma ya Ukombozi, njia ng'ombe, maji ya chai, Arusha, Tanzania. Chukua muda wa kufika wewe na familia yako. Kumbuka Jumanne ijayo tunaelekea kwenye semina ya kuongezewa nguvu ya utajiri. Mimi ni Mani Michael, kwenye makamera ni Msitoni pamoja na Enoki Akio. Tukutakie wakati mwema.
Hatujui. Kidogo tunaongea, anakuja mtu amevaa viatu vya kwangu.
Vya kwako ndio.
Wewe viatu vyangu umetoka navyo wapi? Kaambia mimi nilikuwa naumwa bwana, nimevaa nimepona, ndo navirudisha hivi.
La, naam.
Nishapona hivi. Sasa nyinyi mnaongea kitu gani? Mbona siwaelewi? Mnaongea kitu gani? Ndio hivyo.
Na wakati huo mtumishi, matukio haya yanatokea kwako wewe unafurahia?
Nachukia.
Kwa nini hasa? Nini kinakusukuma?
Nilikuwa staki.
Naam.
Nilikuwa staki.
Ndio.
Nilikuwa staki kwa sababu nilikuwa najiangalia bado nilikuwa kijana. Raha hazijaisha za dunia sasa.
Ujana sawa sawa.
Kwa nilikuwa staki.
Ndio.
Ikaisha hiyo, ikawa imepita. Imepita, akaja mwalimu. Sasa imetoka kwa wanafunzi, akaja mwalimu. Kule kwa wanafunzi ushuhuda umeshaenda kwa walimu.
Walimu. Sawa.
Mwalimu naye akaja mgonjwa, mtamkie tu atapona. Wameshajua kwamba mimi huwa sipendi kutamka. Kwa hiyo lazima wanikasirishe ndio nifanyaje?
Utamke.
Ndio nitamke.
Naam.
Nikakasirika kweli, nikatamka, amepona.
Sawa sawa.
Amepona, ikakaa kama wiki moja, akaleta mwalimu mmoja, nafikiri alikuwa ni mwalimu yule. Akaenda akamleta, sijui ilikuwa nafikiri kama ni dada, alikuwa ni dada yake. Sijui ni dada, sijui mke, anyway sikumbuki vizuri, lakini aliletwa mwanamke ambaye alikuwa kichaa pale shuleni.
Ndio. Naam. Naam.
Akaletwa pale, akawa amelazwa pale. Nikamwambia mtumishi, mtamkie huyu mtu aweze kupona. Ameugua kichaa muda mrefu.
Ndio.
Nafikiri ilikuwa miaka kama 20 hivi, alikuwa kichaa. Nikamwambia nyie mna kichaa nyinyi? Nani aliwaambia kwamba mimi mtumishi? Sasa shajua dawa yao, lazima wanikasirishe, nifanyaje?
Utamke.
Wakanikasirisha kweli vile vile, nikatamka. Nilipotamka yule mwanamke akaanza kupandwa na mapovu mdomoni. Akawa kama amezimia kidogo, akaamka. Ameamka ukichaa.
Ishi.
Sasa nikasema kilichotoa Arusha ni nini? Yaani kilichotoa humu ni nini?
Naam.
Kwa sababu kama kilichotoa nilichokimbia, si ndio nimekuja kukutana nacho humu?
Ndio.
Ya nini sasa? Ndio nikaondoka baada ya kuona sasa pale mimi niliondoka, sikumaliza chochote, mimi nikaondoka.
Ukarudi Arusha sasa.
Karudi Arusha. Sasa nafanyaje?
Naam.
Nimerudi humu,
Ndio. Ilikuwa 2000 na ngapi ya mtumishi?
nafikiri ilikuwa ni 2014 kama sikosei.
Sawa sawa.
Nimerudi, nimekaa 2014, 2015 kama sikosei.
Ndio.
2014 maana alikuwa rais alikuwa ni Kikwete.
Ndio. 14 sadakta.
Sasa nimerudi nimekaa nyumbani nikaendesha zile kazi zangu ambazo nilikuwa naendesha.
Ndio.
Nikaingia nikatengeneza movie moja ilikuwa nzuri kweli. Na ndio kazi nilienda kusomea kule. Direct vitu, direct video, kutengeneza video.
Naam.
Kuimba. Kwa hiyo mkiwa mnaimbaga hapa huwa nawachoraga tu. Najua kila kitu.
Ndio.
Kwa mna edit video hapa mkiharibu na wajua vizuri kwamba mlikosea wapi.
Naam. Sahihi kabisa.
Kwa nilipokaa nikatengeneza ile movie niliyoitengeneza, Mungu akaniambia, umekataa kufuata ninachokuambia, utaona.
Mm. Ndio.
Nikalazimisha
Upande.
shingo ikawa ngumu.
Mm.
Ndio maana huwa nawaambiaga hivi, mkikuta mahali mtumishi wa Mungu, hata kama umuelewagi wewe, akiwa anasema usikae hapo.
Sawa sawa.
Mnanielewa eh? Kwa sababu hujui mpaka kawa hivyo ilikuwaje, na ukuwepo wakati anaitwa. Ilikuwa ni yeye na nani?
Na Mungu.
Na Mungu peke yake.
Mm.
Ilikuwa ni yeye peke yake na Mungu.
Mungu.
Hata kama umuelewi, hata kama anafanya madudu yake, mwache kama, maana siku atakuja kumalizana na Mungu wake pia wewe utakuwepo.
Sawa sawa.
Kwa niliporudi Mungu akaniambia, hii kazi utaifanya na nitakupa kibali,
Ndio.
lakini hautafikia unakotaka kufikia. Nikatengeneza hivyo hivyo kishingo ngumu.
Mm.
Nikatoa ile movie vizuri, nikaitengeneza vizuri. Kuna kampuni moja nafikiri sasa hivi itakuwa haifanyaki tena kazi, ilikuwa inaitwa Steps.
Ndio.
Nikatengeneza ile kitu nikawa nimewatumia waione, ambao kwenye habari za kamera mnaita demo sasa, ambayo haijakamilika demo.
Na. Ah, sawa sawa. Mm.
Tukawa tumewatumia, walipoiona tu, kwa sababu nilitengeneza wanaita kidigitali, nilitengeneza kisecondary.
Mm. Mm.
Yaani unajua kazi za Tanzania zilikuwa zinatengenezwa ki primary, mimi nilitengeneza secondary.
Sawa.
Maana yake ilikuwa ni movie moja, lakini ina visa vitatu vinne ndani ya movie moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa kama movie za wanazotengeneza watu wa nje ya nchi.
Ndani ya movie moja.
Wanatengeneza kitu cha tofauti.
Ndio.